Wana Ilowelo hoye!
Oye!
Lwanjilo hoye!
Oye!
Vijana safi!
Safi!
Boda boda hoye!
Kazi kama kazi zingine.
Lakini Mheshimiwa Diwani, mwenyekiti wa kijiji cha Ilowelo, lakini mwenyekiti mstaafu kijiji cha Ilowelo, tunashukuru sana kushirikiana pamoja na wananchi wote pamoja na akina mama mlioko kule. Na niseme tu mimi naitwa Anthony William Mwaselela, lakini wengi wanapenda kuniita MC Mwaselela. Lakini ilikuwa ni juzi tu nikapata taarifa kutoka kwa viongozi hawa, kwa maana kwamba mwenyekiti ambaye mmemchagua sio muda mrefu, kulingana na kilio cha vijana wetu ambao pia wanafanya maendeleo ya kusafirisha wananchi wetu wa Lwanjilo, kwamba wana shida ya kukamilisha banda lao kama mnavyoliona hapa, na sasa hivi tunaingia ni kifuku, na kifuku mara nyingi sana watu wanahitaji wawepo hapa ili kusudi wateja wao wawapitie hapa. Mimi niwapongeze sana vijana, mmejenga hili hapa, lakini mlishaanzisha juhudi mlipokuwa mnakwama, na mimi nilishapokea maombi yenu kwa kupitia kiongozi wenu mwenyekiti wa kijiji, mwenyekiti mteule, na leo ninafikiri sasa hamtanyeshewa tena. Kunyeshewa kutakuwa ni historia. Pigeni kazi ili kusudi muweze kupata fedha. Lakini niseme tu Mheshimiwa Diwani, banda hili sio kwamba litawasaidia tu hawa wa bodaboda, pia hata wananchi wote wa Ilowelo na kata nzima na wananchi mbalimbali ambao wanakuja kulima huku kwenu. Maana yake wananchi wengi kutoka mkoa wa Mbeya na maeneo mbalimbali huku kuna mashamba wanakuja kulima huku, na hiyo ndio stendi. Mvua kama inanyesha nasubiri gari atajificha hapa, kwani mtamfukuza? Si ndio hapo? Gari likisimama pale anatoka hapa anaendelea pale. Kwa hiyo ongeleni sana, endeleeni kushirikiana na viongozi hawa. Hawa viongozi kishawapata huwa wana wadau, na mimi leo nimesimama kama mdau kuhakikisha kwamba jambo hili linakwenda vizuri. Baada ya kuzungumza hayo, Mheshimiwa Diwani, Mheshimiwa Mwenyekiti na wananchi wote, naomba tuwakabidhi bati pamoja na misumari niliyoleta. Alafu na kisha baada ya makabidhiano hayo basi sisi sote tutashiriki kuhakikisha kwamba tunapiga bati hapa, tunakamilisha na tunafanya mazoezi ya kujificha humu, na kisha ndipo tutapata nafasi ya kuondoka.
Tena na Mungu alete mvua tuone.
Lakini pia nimshukuru mwenyekiti wa kijiji ambaye pia alimshirikisha Anthony Mwaselela, ambaye Anthony Mwaselela akaona hili jambo na hili kifuku sio la kuvuta muda. Tuwashukuru pia vijana wetu wa bodaboda hasa wa kijiji cha Ilowelo, mlishaanza na kwa kweli ukimkuta mtu anatembea unajua huyu anahitaji kampani kuliko ukamkuta mtu amesimama. Anthony Mwaselela amesema hapa haondoki mpaka aone banda limepigiliwa. Kwa tumpigie makofi bwana Mwaselela. Binafsi kwa niaba ya vijana wa Lwanjilo na wananchi wote wa kata ya Lwanjilo tunakushukuru sana kwa moyo huo. Tunaamini maendeleo bado yapo na usiache kutuona wana Lwanjilo. Vitu vingi tutahitaji pia msaada kutoka kwako. Na wewe tunaamini una wadau mbalimbali kama vile ulivyoamua kufanya hivi.
Jina langu naitwa Jeko Stai Makala, mwenyekiti msaidizi wa kituo cha Lwanjilo. Niwe na shukrani za pekee kumshukuru mwenyekiti wetu wa kijiji pamoja na mheshimiwa diwani kuweza kutupambania vijana wao, kuweza kututafutia wadau kwa ajili ya banda letu hili la bodaboda. Kwa kama wana bodaboda tunashukuru sana, tunashukuru sana. Yaani tunakushukuru mheshimiwa kwa kutusaidia wana bodaboda. Tulikuwa na kilio kikubwa sana.
Anthony Mwaselela.
Kama wana bodaboda tunakushukuru sana.
Asante sana, hongera.
Asanteni sana viongozi wetu kwa kutupambania wana bodaboda.
Asante. Asante sana.
Bodaboda!
Kazi kama.